Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni salama ndani ya moyo wangu siku ya leo, na nimerejea tena ili tuweze kuendelea na habari njema na tutabarikiwa pamoja. Last time tuliona kwamba before creation Mungu alikuwa ametuchagua ndani ya Kristo. Ephesians chapter 1 verse 5. God predestined us. Our destiny was in God, in Jesus Christ, kabla misingi ya dunia haijakuwa. Kwa hivyo hata Adamu alipoumbwa na Mungu, kusudi la Mungu ilikuwa mimi na wewe tuzaliwe na tuzaliwe tukiwa ndani ya Kristo. Na tukaona pale Mungu aliweza kutoa neno. Genesis chapter 2 16 17. Wale mnaonitazama mara ya kwanza, tafadhali mnaweza rudia hizo scripts za hapo mbeleni ili tuweze kuendelea pamoja, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia vile mwanadamu aliweza kukosana na Mungu, na nimekatalia tu hapo in the book of Genesis, na diposa sasa tuko in Genesis chapter 4, na tunaona sasa Adam ametegana na Mungu. Dhambi ilipoingia ndani ya Adamu, sasa tunaona uzao wake wa kwanza, Cain and Abel. Na sasa imefika mahali, in the process of time it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground an offering unto the Lord. Ilifika wakati Cain akaweza kuleta dhabihu mbele ya Bwana, na ikawa hii ni uzao wa matunda kutokana na shamba yake, kwa sababu Cain alikuwa ni mkulima. Na tunaona kwamba kulingana na ile dhabihu ama ile sacrifice Cain aliweza kuletea Bwana, ilikuwa ni kazi ya mikono yake. Na wale tumekuwa pamoja tuliona in Genesis chapter 3 verse 17 to 19, Mungu aliweza kulaani ardhi. Mungu hakulaani Kain, hakulaani Adam alipo acha neno la Mungu. Alilaani Shetani, akalaani nyoka ambaye alikuja kama Shetani, na tukaona kwamba in Genesis 3:15 Mungu aliweza kukusudia kuturejesha katika ndani ya Kristo tangu ilivyokuwa kutoka mwanzo. Hiyo mimi siguzi. Genesis 3:15. Hiyo ilikuwa ni prophecy about the birth of Jesus Christ. Na sasa tumeona in Genesis 3:17 to 19 Mungu amelaani ardhi, na tunaona Cain ameweza kuletea Mungu mazao ya shamba, ameweza kuletea Mungu dhabihu kutokana na jasho lake. Aha. Sasa baba yake Adam alipoacha neno la Mungu, kitu ya kwanza Adam alifanya, aliweza kujitengenezea nguo ya matawi, twig leaves. Genesis chapter 3 pale verse 7 8, hapo ukisoma utaona verse 7, Genesis 3:7. Alipo sasa achana na Mungu, ikawa he has been separated from God, ikawa sasa ametoka ndani ya roho, ameingia ndani ya mwili. Aliona sasa uchi wake, akajifunika. The righteousness of man cannot stand before God. The Bible in Isaiah says, your righteousness is like filthy rags before God. Ameanza kujifunika. Na Mungu alipomuuliza, uko wapi Adamu? Mungu hakupata Adamu hali alikusudia ampate kwenye neno. Na Adamu naye alianza hadithi hadithi. Yule mwanamke ulinipa alifanya hivi hivi hivi. Naye Eve aliweza kulaumu nyoka. Tunaona vile vile Adam alijitengenezea kagozi. I mean, alijitengenezea nguo ya matawi. Lakini in Genesis chapter 3 verse 21 tunaona Mungu anataka kufunika Adamu na haki yake. Mungu aliweza kumfunika na gozi.
Na ndio ngozi ipatikane, lazima kuwe kuna damu ilimwagika pale. Praise God. Na tukaona every time unaona ishara ya damu in the Bible, it speaks about our redemption, our eternal redemption. In Romans chapter 5 verse 9 inasema, much more then, having now been justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. We have been justified through what? Through Jesus Christ. Praise God. Hebrews chapter 1 verse 7 inasema, in him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins according to the riches of his glory. In Jesus Christ we have redemption. Hallelujah. Kwa hivyo tunaona Adam ameweza kuleta kazi ya mikono yake, lakini tunaona naye Mungu ameweza kumfunika na haki yake, ameweza kukataa kazi ya mikono yake. Na tukaona tena sasa amechinja, Mungu amefunika Adam na haki yake. Na sasa tunaona vile vile Abel ameleta dhabihu ya damu. Praise God. Abel ameleta dhabihu ya damu. Na sasa Abel alipoleta dhabihu ya damu, the Bible says, verse 4, Genesis 3:4, and Abel he also brought of the firstlings of his flock and of the fat thereof, and the Lord had respect unto Abel and to his offering. Kiswahili, Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Aha, Abel alikuwa ni mfugaji. Ameweza kuleta dhabihu. Ameweza kuleta dhabihu pamoja na unofu na mafuta yake. Blood sacrifice. Kain naye on the other hand ameweza kuleta kazi ya mikono yake. He has presented himself, jasho lake. Na amefanya kazi kwa ardhi, kwa mchanga, mchanga ikalaaniwa, na sisi tuliumbwa na mchanga. Hello? God cursed the ground. Wakati Adam alianguka, Mungu alilaani ardhi. Na sasa wewe si uliumbwa na mavumbi? Na sasa wewe ukifa, si unarudi tu kwa mavumbi? Tĩri nĩ ũcoke tĩri, mũhu nĩ ũcoke mũhu. Yes. Kwa hivyo, Abel naye kwa neema yake Mwenyezi Mungu alileta kuleta dhabihu ya mwana kondoo. John 1:29. Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Hakuna ondoleo la dhambi without the shedding of blood. That is in Hebrews chapter 9 verse 12. Hebrews chapter 9 verse 12 says, not with the blood of goats, but by his own blood he entered in the most holy place, having obtained eternal redemption for us. The blood. Hebrews chapter 9 verse 22. Bila umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Without the shedding of blood, there is no redemption. Wewe ukijijua uko na dhambi ndani ya moyo wako, what do you do? Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu huondoa dhambi zote. Aha. Damu ya Yesu ndio inaondoa dhambi, ndio inaosha dhambi, Ndio inafanya uzaliwe mara ya pili, kwa sababu uzao wa kwanza ndani ya Adamu iliweza kutengana na Mungu. Romans 5:12 tukaona hivyo. Unazaliwa ukiwa umekufa na unazaliwa ukiwa separated with God. The spirit is separated from God. So as to be born again now, lazima sasa uingie ndani ya Kristo. Na hakuna njia ingine ya kuingia ndani ya Kristo. Hakuna njia ingine ya kuzaliwa mara ya pili. Na tunaona sasa sababu the second born, I mean, the first born of Adam ameleta dhabihu ambaye imekataliwa. Na kwa sababu ya kuleta hii dhabihu, tunaona this first born has an issue. Na tunaona tukiangalia maandiko huko ndani ndani, tunakuja kuona the first birth of man has a problem. Na ndiposa unaona hata katika Kain amekataliwa, Mungu amechukua nani? Amemkubali Abel. Tunaona katika wazaliwa wa Isaac, Esau amekataliwa, Mungu amechukua Jacob. Isaac aliweza kusema anataka kubariki mtoto wake wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Kama hujui hiyo hadithi hatutaiongelelea leo, lakini tunaona mzaliwa wa kwanza wa Isaac ambaye ni Esau ama Yesu aliweza kwenda mawindoni. Hakuna kondoo inapatikana mawindoni, wapendwa. Kazi ya mikono yake. Esau aliweza kuendelea kufanya kazi ya mikono yake, kujitafutia baraka, kujitafutia haki. Mpendwa, wewe hali yako ya moyo wako, uhusiano wako na Kristo iko namna gani, mpendwa? Esau ameenda mawindoni. It is not Esau alikataliwa. Jacob aliweza kukubalika. Jacob aliletea baba yake nini? Hata ingawa tunaona kulikuwa na maneno ingine pale ambayo sisi kama wanadamu hatuwezi tukaielewa tu, Mungu ndiye anaelewa. Tunaona Jacob ili aweze kuletea baba yake Isaka dhabihu, it is Rebecca aliyetengenezea Jacob dhabihu ya kupeleka mbele ya Bwana. Na tuliweza kuona every verse of the Bible has a mate. Na tukasoma Isaia 34 verse 16. Biblia iliandikwa na mkono wa Mungu. Yeye Roho Mtakatifu akasanya scripture zote. Na kila scripture, every scripture in the Bible has a mate. Na tukaona in 2 Timothy chapter 2 verse 15. Paulo anaambia Timothy, study that you may be approved of God as a workman that need not be ashamed. Huh? Dividing the word of truth. My sister, my brother, are you born again? Huh? Your first birth has a problem. Tunaona wazaliwa wa kwanza hawakukubalika. Esau hajapata haki. Tunaona Jacob amebarikiwa. Nani aliprepare kazi ya baraka za Jacob? Rebecca. Na Rebecca ikafika mahali akamwambia, juu Jacob alikuwa amejawa na uoga, Rebecca akamwambia, wacha makosa yako, wacha kama kutakuwa laana itatokea, niibebe mimi. Rebecca is a prototype of Jesus Christ. She is a shadow of Jesus Christ. Jacob was blessed. He was accepted, not because of anything good he had done, but because God had spoken beforehand. If you have ever read the story of Rebecca and Isaac, Rebecca alikaa sana bila kufunga mimba.
Na alipofunga mimba yeye mwenyewe alijipeleka mbele ya Bwana. I think it is in Genesis chapter 25. Mungu naye akamwambia unabeba Rebeka, watoto walikuwa wanapigana wote wakiwa ndani ya mimba yake. Akaweza kumwendea Bwana, akamuuliza ni kwa nini nasikia vita ndani ya tumbo langu? Mungu naye akanenea Rebeka akamwambia, umebeba mataifa mawili, na taifa ile dogo litatumikiwa na lile kubwa. Maandiko inasema Mungu aliweza kumkataa Esau, akamkubali Abel. Your first birth has a problem. Hey, your first birth has a problem. You must be born again to inherit the kingdom of God. And the only way to be born again, it is through the blood. It is through the blood. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins according to the riches of his grace. In Jesus Christ, Ephesians 1:7. In Jesus Christ we have redemption through his blood. Tunakombolewa kupitia damu ya Yesu Kristo. Abel ameleta dhabihu ya damu pamoja na mafuta yake. Ameweza kujitolea dhabihu. Cain, dhabihu yake imekataliwa, the condition of his heart. Tukaona Abel anakumbukwa in Hebrews chapter 11 verse 4. He was made righteous. In Hebrews chapter 12 verse 24, the Bible says Jesus Christ is the mediator of the new covenant, and his blood speaks better things even than the blood of Abel. Hallelujah. The blood of Jesus Christ is speaking to you. It is speaking for you now. Inanena mambo mema. Hapo tu maandiko inasema the blood of Jesus Christ is the blood of sprinkling. Kitu ambayo inaweza kunyunyuziwa. Sprinkling. Yeah? Ni kitu bichi, yani ni kitu unaweza inaenda weza hapa na hapa. It is the blood of sprinkling. When the blood of Jesus Christ is sprinkled in your heart, you receive eternal redemption. Yesu Kristo kwa damu yake mwenyewe aliweza kubeba damu yake. Hebrews chapter 9 verse 12. Not by the blood of bulls and goats, but by his own blood. He entered in the most holy place, having obtained eternal redemption for you, my brother, my sister. Tunaona vile vile katika wazaliwa wa Yakobo, tunaona wazaliwa wa kwanza kina Levi, kina Simeoni, hawakuchukuliwa. Aliyechaguliwa ni nani? Ni Juda. The first birth has a problem. Your original, your nature in Adam itakupeleka jehanamu. Hey, hey. You must be born again. Lazima uzaliwe mara ya pili. Abel. And unto Cain and to his offering he had not respect. And Cain was very wroth, and his countenance fell. Amejawa na hasira. Eh? Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekujamana? Kwa nini una ghadhabu, uso wako umekujamana kwa nini? Kwa sababu dhabihu yake haijakubalika. Ako na shida na moyo wake. Eh? Yesu Kristo, Jesus Christ was slain. This is in Hebrews chapter 5 verse 9. Jesus Christ was slain, and with his blood he purchased for God persons from every tribe. Yesu aliweza kutununua sisi. Revelations 5:9. Jesus Christ purchased us for God. Every person from nations of the world. Lugha zote. Eh? Aliweza kutununua, aliweza kutukomboa. Kwa nini?
Kwa damu yake, kwa damu yake. Hii historia ya Cain and Abel inaongelelea eternity, inaongelelea wale watu wako ndani ya Kristo na wale watu wako katika dini. Dini mikono alirithi kwa Adamu aliyejitengenezea ngozi. Mungu naye akamfunika. Genesis 3:21 aliweza kumfunika, yeah, na ngozi. Your righteousness, my friend, is like filthy rags before God. Njoo kwa Yesu. Come unto me all you ye who labor and are heavy laden, and I'll give you rest. Have you found this rest, my dear friend? In Christ there is rest. Mbarikiwe tunapoendelea kutazama hili neno. The heart of Cain, the heart of Abel. This is the story of our lives. Remain blessed.